Amesema katika hadithi Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allahi azza wa jalla wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa. Jifundisheni elimu. Kujifunza ilmu ni kujiweka karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqatun, na kuifundisha ilmu hiyo kwa aliyekuwa hana au aliyekuwa ni mchache wa ilmu kidogo, hiyo kwako ni sadaqa. Bila shaka mnajua malipo ya sadaqa. Sadaqa si kutoa mali tu peke yake, bali hata zaka si kutoa mali peke yake. Wanasema zakatul ilmi ta'limu ghairika, zaka ya ilmu ni kumfundisha aliyekuwa mwingine. Kwa kitoa ilmu ndio umetoa zaka ya ile ilmu iliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alhukmu yashmalu adh-dhukura wal-inath, na hukumu hii si kwa ajili ya wanaume peke yao, bali hata wanawake. Wanawake pia wana wajibu wa kisheria kutafuta ilmu, na ndio maana ilmu ikawa ndio mirathi bora. Manabii na mitume alayhi salatu wassalam hawakurithisha mali. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nahnu ma'ashira al-anbiya'i la nurathu ma taraknahu sadaqatun, kwamba sisi manabii, yani wao manabii na mitume alayhi salatu wasalam, wao hawarithiwi mali zao. Nabii akifariki, basi mali zake zinakuwa ni sadaqa, hazirithiwi na wale jamaa zake wa karibu. Lakini ilmu imesema kuwa ni mirathul anbiya, elimu ndiyo urithi wa nani? Wa manabii. Kwa hivyo unapochukua ilmu umechukua urithi wa manabii, na bila shaka utakuwa wewe ni katika miongoni mwa hao kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu haina udogo. Ukijifunza hata herufi moja uliyokuwa hujaijua kabla, basi hiyo ya kuongezea maarifa. Sipigi mfano sawa ilmu na pesa mathalan au mali, kwa sababu mali ukipata shilingi moja ziada huwezi kuidharau kwamba shilingi 10 tu hii au shilingi 100 tu, kwa sababu inakuongezea. Ukipewa 100 na huyu, ukapewa 100 na mwingine wa pili, kwa 200. Ukipewa na watatu na kwa 300 zinaongezeka zile, wakifika watu 10 itakuwa ngapi? 1000. Kwa hivyo usidharau shilingi 100, kwa sababu 100 ni sehemu katika 1000. Mara 10 zikifika tayari itakuwa na shilingi 1000. Lakini vile vile ilmu usidharau kwamba huyu mwalimu pengine fulani mtaani kule hanipati mimi kwa lolote, hafui dafu kwangu. Hapana. Umesoma ilmu, lakini pia kumbuka ilmu inataka uwe na tawadhu, uwe na sifa ya utulivu, unyenyekevu na kujihisi wewe ni mtu wa kawaida. Na katika madhara makubwa ya ilmu ni kutakabbar. Mwenye ilmu akiwa na kibri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea baraka katika ilmu yake. Hata angelikuwa na ilmu na digrii 2 3, lakini akiwa na kibri, kiburi kinapelekea kuondoshwa na kuvuliwa lile vazi la haiba, ile heshima ya mtu inaondoka, inafikia hatua aonekana ni mtu wa kawaida sana, au aonekana ni mtu dhalili. Kwa sababu gani? Amevuliwa lile vazi la heshima. Baraka ya ilmu ni kuendeleza ile ilmu yenyewe, na pia tafuta wasaa japo kwa kiasi, upate kununua vitabu vya kiasi kwa mujibu wa kiwango ulichokuwa nacho. Nunua vitabu vya ziada kidogo kidogo, jifunze mwenyewe nyumbani vile vile. Ukishindwa piga simu kwa shekhe yote, uliza. Umeshindwa, nenda katika darsa, sikiliza, kwa sababu ilmu si lazima pawe pahala pamoja. Sababu yote penye ilmu, basi hapo ndipo panatakiwa wewe kupinda goti lako uweze kutafuta ilmu kwa ajili ya kunufaisha mwenyewe na kunufaisha pia jamii yako. Omba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiki katika hayo. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.